Uwepo wa hili soko jipya linalojengwa litakuwa limetusaidia hasa hasa katika usimamizi wa makusanyo ya serikali.
Wafanyabiashara wa madini wilayani Tunduru mkoani Ruvuma wameiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kusitisha mpango wake wa kuyafunga masoko mawili ya madini na kubakiza moja na badala yake yaachwe yote matatu ili kuleta tija zaidi.
Mimi Arusha kule miaka ya nyuma nilikuwa naenda. Nilianza ofisi ya kwanza, nilivyojaa wale wa Sanka, ikaja ofisi ya pili, wakafungua ya pili, haikufungwa ile ya kwanza. Ikaenda kufungua ya tatu, ziko tatu Arusha. Hamna iliyofungwa, zile zote za Arusha zinaendelea. Sasa hii huku Tunduru nashangaa wanakuambia wanawahamisha wanapeleka kule.
Asilimia 90 karibu ya wote ni wa Sri Lanka. Watakao kuja wengine wachache ni wa Thailand. Kwa hiyo wanapokaa kwenye soko moja, ile biashara ya kiushindani inapotea kabisa. Kwa hiyo kuwepo kwa soko moja kutapoteza ushindani wa biashara. Isipokuwa kutapokuwa na masoko matatu, ina maana biashara itakuwa ina ushindani.
Tukizungumzia uwepo wa hili soko jipya linalojengwa, litakuwa limetusaidia hasa hasa katika usimamizi wa makusanyo ya serikali. Tunapokuwa na ununuzi upo sehemu moja, maanake hata usimamizi pia unakuwa ni usimamizi ulio bora zaidi. Ukitofautisha na uwepo wa masoko matatu, maanake kwamba tutahitaji kuwa na rasilimali watu.